Yes, kama ilivyo ada ya jukumu langu ni kuweza kukujuza wewe kila ambacho kinachoendelea katika ukanda wa soka. Kama tunavyoweza kujua, katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya ya tatu zimeweza kuingiza timu 4 katika ligi kuu ya Tanzania, ambazo bila kusahau kuna Azam FC, kuna Young Africans, kuna Simba Sports Club na ukimwacha ama kutokuweza kumweka mbali KMC ama kama wenyewe wanavyokujiita Kinondoni Boys. Katika timu ya Kinondoni Boys bwana, kuna mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Awesu Ali Awesu. Huyu mwamba jana ameweza kutambulishwa hapo Msimbazi kama wengine wanavyokuambia Simba Sports Club. Lakini sivyo bahati, mchezaji huyu amekuwa na fununu mbaya katika usajili wake kwa sababu mpaka sasa hayupo vizuri baina ya timu yake ya huko KMC dhidi ya Simba Sports Club. Na wengi wanakuambia kwamba hii kesi imekuwa ni nzito kwa sababu ameamua kujifanyia maamuzi yake binafsi pasipo uongozi ama kuweza kukamilisha mkataba wake. Maana mkataba wake ndio kwanza bado mchanga na hauna dalili ya kuisha kwa sababu ulikuwa ni mkataba wa miaka 4. Kama tunavyoweza kufahamu ama kwa wengi ambao wameweza kujua, mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 4 ili kuweza kumalizana na KMC, lakini yeye kwa maamuzi yake ambayo ameweza kuyafanya ameweza kuishia ndani ya mkataba ya miezi 3 na hatimaye aliweza kupewa kwa mkopo katika klabu ya Azam Sports Club. Ila bahati nzuri nako kule ameweza kumalizana nao kwa msimu mmoja ambao aliweza kupangana nao dhidi ya Azam na huko KMC. Ila kwenda Simba ilikuwa ni maamuzi yake binafsi bila kuishirikisha klabu yake ya KMC, na bahati mbaya au isivyo bahati klabu ya KMC imekuja juu na kusema kwamba Awesu si kijana mwenye nidhamu kwa sababu ameweza kujifanyia maamuzi pasipo timu ama pasipo klabu hii ya KMC. Kama tunavyoweza kujua kwa sasa vilabu vingi vipo katika mashindano ama vipo katika wakati wa kuweza kushindana katika matukio ama vilabu mbalimbali kwa ajili ya pre-season. Na tunaweza kufahamu wakati unaweka pre-season basi ni lazima kwa hiyo klabu husika basi iweze kuweka kambi na kutafuta kambi yake husika sehemu ambapo nahisi kabisa hapa nikiweka kambi yangu basi klabu yangu ama timu yangu itakuwa imefanya vyema ama itajiandaa vyema kwa msimu ujao ama kuandaa katika ligi kuanza. Lakini bahati mbaya Awesu hakuweza kutokea kambini, na alipoweza kupigiwa simu na kuulizwa alisema kwamba anaumwa, lakini kumbe haikuwa sahihi, na mwisho wake ama mwisho wa siku kumbe alikuwa akifanya process na kujiunga katika klabu ya Simba Sports Club pasipo uongozi wake wa KMC kuweza kufahamu ama kuweza kulijua hilo. Hivyo basi KMC kuweza kusema kwamba Awesu Ali Awesu si mchezaji mwenye nidhamu na mwisho wa siku anajifanyia maamuzi bila kushirikisha bodi ama bila kushirikisha klabu yake ya KMC. Lakini tangu aanze kuingia katika pre-season Awesu hajaweza kuonekana uwanjani ama kwenye kambi yao, na ikisemekana kwamba alitoa taarifa ya kuumwa lakini haikuwa sahihi, na mwisho wa siku kumbe alikuwa na mkataba wake ama alikuwa na step zake binafsi za kuelekea huko Simba Sports Club. Hapo nyuma tulikuwa tumeona tetesi kuhusiana na Lawi ambapo walikuwa bado hajakabidhiana vizuri na Coastal Union, lakini baada ya muda kidogo pia tukaja kupata tetesi zingine dhidi ya Mashaka ambapo naye pia alikuwa na fununu chache ambazo zilikuwa hazijamalizika kutoka huko Geita Gold. Langu jina ni Sabrina Mohamed ama kama wengine wanavyoweza kunifahamu kama Sports Queen Bila Mohamed. Hadi wakati mwingine, bye bye.